Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumzia kadhia iliyoingia Kongo na ikatuhusu na imetuhusu na imetugusa Watanzania wote, imetugusa na imegusa sio Kongo tu, Tanzania na nchi zilizozunguka Kongo na vingine tunaweza kusema nchi za SADC zote limetuhusu jambo hili. Kongo sasa imeshaingia vita na huu ni mtihani, na katika kutokea mtihani wa namna hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema niombeni nitakujibuni, uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hivyo Bilal Online TV leo inaanza kwa kuomba. Hii ni maelekezo ambayo ya kuomba dua. Tunawajibika kama vile tunavyoombea wenzetu wakati wakipata matatizo, basi na wenzetu wanawajibika kutuombea sisi, lakini na sisi tunawajibu kujiombea wenyewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema niombeni nitakupeni, na hili jambo tayari nimeshaingia na ni la kusikitisha kwa kusema kweli, na wala hatukulitarajia, lakini vimeshaingia vita sasa ndani ya Kongo, na katika kuingia huko basi na vimetugusa sote sasa, vimetugusa sote kwa sababu sisi ni majirani, sisi ni ndugu, kwa hivyo vimetugusa sisi sote. Kutokana na hivyo sasa tunawajibika sisi wote, tunawajibika kwanza kuiombea Kongo. Mwenyezi Mungu aijalie iwe sehemu ya amani, na jambo hili pia Allah alijalie limalizike katika nchi zetu hizi, limalizike kwa salama tu bila ya kuendelea tena likawa labda ni janga ambalo litachukua muda mrefu. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalie jambo hili limalizike kwa haraka sana, na wala lisiwe jambo ambalo litaingia na kuleta hasara kubwa ndani ya nchi zetu sisi Tanzania, Kongo na majirani zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee hili jambo tena kwa haraka, tena tunamuomba atuondoshee kwa salama bila ya kuathirika sana nchi zetu, na Kongo ipatikane amani, na lile wanalolihitajia wenyewe watu wa Kongo wanalolihitajia basi Allah alijalie litimie. Basi pia na tunawaombea dua, tunaliombea dua jeshi letu la Tanzania pamoja na wale wanaoshirikiana na jeshi la Tanzania. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awape hifadhi, awape hifadhi kubwa, awahifadhi na awape umadhubuti wa nafsi zao katika kuliendelea jambo hili, awajaze hikima, awajaze busara mpaka walimalize jambo hili katika misingi iliyokuwa mizuri, na wao wanusurike. Pamoja na katika kuwaombea dua pia tunamwombea dua mkuu wetu wa majeshi, ambaye sasa hivi ndio yumo katika kazi kubwa ya kupambana na jambo hili. Bwana Jacob Mkunda, tunamwombea Allah ampe hifadhi, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi mkubwa wa huko mbele, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe hifadhi Bwana Jacob Mkunda, mkuu wa majeshi huyu, pamoja na wanajeshi wote wa Tanzania, pamoja na majeshi yote yanayoshirikiana na Tanzania katika kuliendea jambo hili. Tunaomba Allah ajalie kwao, awape nusura, awape ulinzi ambao ya Rabbi kwa uwezo wako na kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huyu mkuu wetu wa majeshi umpe nusura, umpe ulinzi mkubwa sana, na sio yeye tu, lakini pamoja na vijana wote ambao sasa hivi wako mbele katika kulikabidhi jambo hili. Na pia tunamwombea dua ya kheri, dua ya baraka, dua ya hifadhi kiongozi wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan juu ya hili jambo lilivyofika, na tunamwombea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umakini, ampe subira na amuongoze katika jambo hili mpaka limalizike ndani ya nchi zetu hili katika yani katika kumalizika kwa salama. Na tunamwombea pia.
Allah amzidishie hekima, Allah amzidishie ulinzi, Allah ampe ushindi katika nchi yake juu ya jambo hili. Na vile vile Watanzania nao pia tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie, atupe nini? Atupe ulinzi juu ya jambo hili, atunusuru na kila mabalaa na yanayoweza kutokea katika jambo hili, na Allah alimaliza jambo hili hali ya kuwa kwetu limeingia ndani ya salama, jeshi letu waingie ndani ya salama, wakuu wetu wa kijeshi ambao wako huko na waliokuwa ndani ya nchi yetu, Allah awape salama. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu kwamba hili jambo limeingia na Allah anataka kuombwa kama vile tulivyoomba kwa nchi za wenzetu, Mungu akatoa baraka, watu wakapata ushindi, lakini pia tuliombee na sisi. Kwa hivyo tunatoa Bilal Online TV inawaasa, inawaomba Watanzania wote, hasa katika kipindi hichi cha Ramadhani, na sio Ramadhani tu, hata ikimaliza mpaka kumalizika kwa jambo hili, Watanzania washikamane sana na dua, washikamane sana na dua, kwa sababu dua ndiyo ambayo inaondosha kadari. Inawezekana kadari ni mbaya, lakini dua, Allahu Akbar, Allah akiomba watu akawasikiliza, basi akabadilisha kadari na yakawa mambo haya kwa Tanzania, kwa Sadeki na wanajeshi wetu, vijana wetu hawa na wakuu wetu wa kijeshi, Allah akajalia ikawa salama. Kwa hivyo tunaomba, tunawaambia watu misikitini, makanisani na watu wote sasa hivi waanze kuiombea nchi yetu, waanze kuwaombea vijana wetu ambao wako mbele katika kulikabili jambo hili, na waanze kuwaombea wale wengine ambao wanashirikiana na jeshi la Tanzania katika kuliendea jambo hili kwa pamoja. Kwa hivyo Sadeki na wengine wote tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie jambo hili ambalo sasa hivi limeanza, basi Allah atumalizie kwa wepesi na asilichukue muda Allah kulipeleka. Kwa hivyo tunawaomba misikitini, makanisani, vyuoni, madarasa na mambo watu mahali mbalimbali, tuiombee nchi yetu, tuwaombee vijana wetu hawa ambao wako mbele katika kulikabili jambo hili, tumuombee kiongozi wetu mkubwa Bwana Jacob, na vile vile Allah ampe hifadhi na ampe busara ya kuliendesha jambo hili mpaka lifikishiwe katika ushindi, na tumuombee rais wetu Mama Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, tumwombee Allah amhifadhi na ampe busara, ampe hekima katika kulisimamia jambo hili mpaka kufikia mwisho. Na tunatia tena nguvu watu wasiache kuomba dua, watu wasiache kuomba dua usiku na mchana, ili jambo hili, Allahu Akbar, Allah alijalie liwe la ushindi mkubwa kwa Tanzania, kwa Sadeki, kwa Kongo, na limalizike katika njia salama bila ya kuingia ndani ya urefu. Kwa haya tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.